Leo ndio leo, waweza kusema hivyo. Hatimaye leo ni Disemba 11 ambapo tunafahamu kwamba kuna dabi ya Kariakoo pale jijini Dar es Salaam inaenda kuchezwa kati ya Simba na Yanga. Dabi hii ni ya NBC Premier League. Na leo tutakwenda, nimekuja kutembelea kitaa na tunaenda kufahamu maoni ya wadau na watu wanasemaje kuhusu timu zao, na nipo na baadhi ya kaka zangu hapa naenda kuulizana na kufahamu machache walionayo. Bwana bro, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Safi safi. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Shabani Hamisi Suleiman.
Shabani Hamisi Suleiman. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mi Simba damu.
Simba dam dam. Na leo mechi ya leo unaizungumziaje? Mnahisi mtapata ushindi au kuna chochote kinaweza katokea?
Ushindi lazima, yani ushindi lazima, hakuna cha kuuliza, hata unajua kabisa Simba klabu kubwa, Simba dume. Ushindi lazima. Yani 2-3 kawaida hizo za kufikia.
Goli lako unalipeleka moja kwa moja kwa nani? Mchezaji wako ambaye anaenda kufungia goli na atafanya uinuke ushangilie.
Meddie Kagere. Hizi jezi watazikataa tu. Sawa? Hey.
Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, mambo vipi?
Safi safi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwinjuma Rashidi na ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Simba kindakindaki. Una matarajio gani na timu yako?
Mimi moja kwa moja nina imani kabisa timu yangu ni bora zaidi ya Yanga. Umeona? Hawawezi, yani leo wanakufa.
Na nukuu neno lake, anasema wana Yanga ni wachumba, leo lazima wafe. Bwana, nipo na wadogo hapa bwana. Mambo vipi?
Fresh.
Wewe ni unaitwa nani?
Saidi Maulidi.
Saidi Maulidi, naona Msimbazi hapa umetupia.
Yeah, of course.
Na wewe una matarajio gani na katika mechi ya dabi ya Kariakoo inayochezwa jijini Dar es Salaam? Unahisi timu yako inaweza ikaibuka na ushindi?
Ndio, na leo Yanga wanakula tatu. Kwa kuwa Simba tuko nyumbani, basi tutashinda leo.
Tatu. Magoli yako unapeleka kwa nani na nani?
Mimi magoli yangu kwa Sako, Kagere na Kibu.
Na iwapo mkafungwa leo mechi ya leo mtajisikiaje?
Hamna, tutakata tamaa, inakuja nyingine Yanga na Simba, pia kombe tutanyanyua sisi.
Asante sana. Bwana, bado naendelea kufuatilia, nipo na namuona kuna bounce hapa mmoja katulia. Bwana, mambo vipi?
Hai, fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Venus Joseph.
Venus Joseph. Bwana, mimi nataka kufahamu wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Timu ya Simba.
Simba. Simba. Naona mashabiki wa Simba hapa mmejaa sana. Wewe bwana, una matarajio gani na timu yako ya Simba hivi leo kuelekea katika dabi ya Kariakoo? Tunaona leo ni mchezo wa Simba na Yanga.
Natarajia magoli mengi sana na natarajia vijana wangu wanacheza sana na tutawapiga magoli mengi sana.
Bwana, leo ni leo, tunafahamu kuna kuwa na dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Na leo nimefika katika kijiwe hichi cha kahawa na tutaenda kufahamu mambo mengi na mashabiki mbalimbali wataelezea maoni yao na mtazamo wao kuhusu mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Bwana bro, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Edison Titus.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga dam dam.
Yanga dam dam Jangwani.
Naam.
Bwana, leo mechi ya leo unaitazamaje na una mtazamo gani kuhusu timu yako?
Mechi ya leo kwanza ni big match, inaitwa derby. Yaani kati ya Simba na Yanga. Lakini mimi najua kabisa Yanga tunashinda ushindi mzito mkubwa. Goli 2-1, mtu anakufa pale pale, tunamkata mkia. Nimemaliza.
Unadhani goli hilo nani atakufanya uibuke kushangilia goli hilo?
Goli hilo sasa hivi mchezaji Mayele.
Mayele. Bwana, una neno gani la kumwambia mwana Simba anayekutazama hivi sasa?
Wanajua kabisa mfumo ni ule ule 442, tunamaliza kazi.
Au sio?
Tunashinda.
Bwana bro, hapo vipi?
Fresh babu.
Naona umetupia uzi wa mwana Simba, Simba kindakindaki.
Mnyama mwenyewe, si unacheki hapo vitu nini?
Au sio? Wewe mtazamo wako upoje?
Mtazamo wangu mi naona, unajua dabi iliyoisha Yanga walitufunga goli moja na walitufunga kupitia uchawi dakika 11 na wamezoea, unaona. Lakini raundi hii mi nakwambia hatoki mtu. No.
Hatoki?
Hatoki mtu.
Na nukuu maneno ni hatoki mtu. Hapo bro unasemaje?
Bwana, mimi nakubali na nachokiongea mshabiki mwenzangu. Mimi nachowaambia kwa timu yangu Simba Sports Club na wachezaji wangu wa timu yangu, mimi naona au majamaa wana ile historia ya nyuma, watoki mtu hapa sijui nini, Simba ni timu kubwa, tunafunga Simba. Mimi naona game ya leo kuanzia dakika ya 35 Simba ana goli. Nadhani goli atafunga Kagere, au kama sio Kagere, Morrison anaweza akafanya maajabu. Kuanzia leo Gemu hiyo tunamaliza, rekodi leo tutafuta. Kwa hiyo historia ya nyuma hiyo tuiache. Simba tunashinda leo kuanzia dakika ya 35 goli tayari imesha nani. Tutashinda 2-1 au 1-0 basi.
Goli lako unalipeleka kwa nani?
Mi asilimia kubwa naipeleka kwa Morrison au Kagere.
Una lipi la kumwambia mwana Yanga anayekutazama hivi sasa?
Mwana Yanga namwambia mimi leo gemu namaliza mapema. Wakubali wasikubali, gemu ni nyepesi sana.
E bwana, nanukuu maneno ya jamaa anasema gemu wanamaliza mapema. Na wewe bwana, wewe una neno gani la kumwambia mwana Yanga anayekutazama hivi sasa?
Mwana Yanga mimi nimwambie tu akaa tulie, asubirie muda ufike, mechi ni saa 11. Cha msingi ni kwamba leo hatoki mtu. Unajua wana Yanga wana ile peremende nyingi, mdomo mwingi, oh tumeshazoea, huna uwezo wa kubeba pointi 3 kwa Yanga. Ila mimi nachokuambia raundi hii akitoka pale, mimi nasema mimi Kanokia akitoka Yanga leo, mimi sishabiki tena Simba. Nimesema mimi hapa sishabiki tena Simba. Ametuzoea sana huyu. Kwa hiyo raundi hii mwambie achomoe. Na leo Mugalu pale mbele, unaelewa, Meddie Kagere zile zake, tuna Morrison, Bernard Morrison super sub. Anafanya mambo yake pale, kwa hiyo wasubirie tu chakula
E bwana mtazamaji, nadhani umemsikia maneno yake kwamba leo Yanga akishinda jamaa hatoshabikia Simba tena. Ni kweli? Ni hivyo?
kabisa. Yani nahamia Ulaya, nabaki na Manchester United yangu, navua jezi nampa mke wangu ananyonyeshea tu, haina shida.
E bwana, hii ni dabi ya Kariakoo itakayochezwa pale jijini Dar es Salaam. E bwana, mambo vipi?
Shwari.
Unaitwa nani? Nicholas. Wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Simba Simba.
Simba kindakindaki.
Vibaya mno.
E bwana, mchezo wa leo unauonaje?
Yanga nakufa kabisa, yani bila wasiwasi yani.
Yanga anakufa 2-0.
Anakufa 2-0. 2-0.
E bwana, una neno gani la kumwambia mwana Yanga anayekutazama hivi sasa?
Wametangulia na baskeli ambao. Yani sisi tunakuja na toyo yani. Tunakuja na toyo brother. Wapishe njia.
Sanero G. Baya.
Yani ushindi ni lazima, sio ombi tena.
Unaitwa nani?
Naitwa Richard Malunguja.
Ni shabiki wa timu gani bwana?
Mimi mshabiki wa Simba dam dam.
Simba dam dam. Leo tunafahamu kwamba kuna dabi ya Kariakoo ambapo tunaenda kuona Simba na Yanga wanaenda kukutana. Wewe kwa matarajio yako unahisi Simba mnaweza mkatoka na matokeo gani?
Kiuhalisia labda cha kwanza kabisa itakiwa kuwa nani, kocha kama kocha awahamasishe wachezaji ili waweze kufanya kucheza kitimu moja maana yake.
Bwana, mambo vipi?
Asafi bosi wangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jibo, they call me Mr. Jukes.
G-Boy Mr. Jukes, nimekalili hapo tu. Wewe ni shabiki wa timu gani bwana?
Mi kabisa najua ni Msimbazi.
Msimbazi, Simba kindakindaki. Naona tunawakilisha hapa chama la Jangwani.
Hapana, siwezi nikasema hivyo kwa sababu hata hapo ukiangalia kuna nyekundu.
Wewe una matarajio gani na timu yako?
Mi najua kabisa Yanga ni vibonde. Yanga sijui amesajili, sijui amefanyeje, lakini ni vibonde kwetu. Sisi ni watu wa mataifa bana. Si unajua tena. Kwa hiyo sisi tunawajua kabisa hapa tunaenda tu kuwakilisha uwanjani, tunawapiga magoli, tunapita zetu hivyo. Wale ni watoto wadogo sana. Leo tunawapiga 3-1 na hisi.
3-1.
Tunawachia kamoja ili waseme wananchi sijui hao wananchi ni wa Zimbabwe, sijui wapi. Leo tunawapiga tu nani matatu moja, tunawachia tu ili.
Unaitwa nani?
Naitwa Ephraim.
Ephraim. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Aisee, mimi ni mwananchi mwenyewe yani.
Mwananchi, mwanajangwani. Wewe una matarajio gani na timu yako?
Aisee, yani mimi hapa na 101%.
Unahisi Yanga leo anaweza kashinda ngapi?
Hapo ni kuanzia 3.
Bana, nasemaje? Mimi hapa Kanokia leo akitoka mtani leo. Unaona jezi hii jezi nimenunua gharama kubwa sana bro. Kwa hiyo akitoka leo navua jezi hii na sishabiki tena mpira wa bongo. Nahamia Ulaya, nakuwa nashabikia kina Man United, nakuwa namuona kina Ronaldo pale, unaona. Kwa hiyo leo mtani akitoka kwa pointi 3, na leo Simba anakaa kileleni wazi, yani haifichiki. Na Yanga raundi hii asiposhuka daraja, yani top 5 hapo inamuhusu. Kwanza si nafasi ya pili hapo. Sisi tunajua mpinzani wetu mkubwa ni Azam, unaona. Sasa tuwezi kubishana na Yanga bana. Mtu unafunga kupitia uchawi. Raundi hii bana, kama ni uchawi wote tutaroga, unaona.
Bwana, mambo vipi?
Ah, poa tu.
Fresh kabisa.
Kabisa yani.
Unaitwa nani?
Naitwa Machege.
Shabiki wa timu gani kwanza?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga. Wewe unazungumziaje mechi ya leo itavyokuwa?
Hayo ni maneno yake tu kwamba Yanga atakushuka daraja. Ila tunachoelewa Yanga sisi tunaenda kufanya kweli. Hatuwezi kuongea maneno mengi.
Leo ndio leo, hii ni Disemba 11 ambapo tunajua kwamba mechi ya dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga wanaenda kuchuana pale jijini Dar es Salaam. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Wa Simba.
Simba kindakindaki.
Yaani vibaya una.
Yaani likikuchana hapa damu ni Simba.
Yaani ni Simba tupu ndugu yangu.
Una mtazamo gani kuhusu hii mechi ya leo?
Yaani mimi najua hao watu tunawapiga leo, iwe isiwe. Make wao wametuchukulia kwamba sisi ni wabovu. Lakini ukianza kuangalia toka ile mechi ya Namungo, Simba kweli kwenye hizo mechi mbili ilizocheza ilikuwa ni mbovu kweli, lakini kuanzia mechi ya Namungo mpaka hivi sasa Simba iko imara. Kwa hiyo nina uhakika 100% kwamba mtani anaenda kulala.
Magoli mangapi?
Yaani nadhani tutawapiga 2-0.
Bwana, mambo vipi?
Ah, shwari kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa mchambuzi wa hapa Mugumu.
Mchambuzi wa hapa Mugumu.
Jina langu maarufu zaidi.
Ndio jina lako?
Ndio jina langu maarufu nayotumia hapa Mugumu, wananitambua kwa hilo.
Mchambuzi. Mchambuzi wa nini labda?
Ah, mimi ni mchambuzi wa soka.
Soka. Kwa hiyo hapa nimefika mahala pake.
Ah, hapa ndo penyewe sasa.
Bwana, wewe ni timu gani kwanza?
Ah, mimi Simba mnyama kali sana.
Simba mnyama mkali.
Ndio.
Mzoa kwa ng'ata
Mbaya sana, mbaya sana, mtu mtari sana.
wa kimataifa.
Timu ya kimataifa.
Au sio? Bwana, mchezo wa leo unaonaje?
Ah, kwanza mechi yenyewe itakuwa nzuri. Kiufundi mechi itakuwa nzuri. Kwa sababu ukiangalia timu zote kuanzia benchi la ufundi hadi kwenye timu zenyewe wachezaji, ukijaribu kuangalia timu zote ziko vizuri, zimesajili vizuri. Yanga wako vizuri msimu huu, ukiangalia ni timu ambayo imesajili vizuri kuanzia benchi la ufundi, wachezaji na viongozi ambao wametulia sasa hivi. Ukiangalia timu imebalance, ukiangalia Yanga na inaonekana ina kikosi kizuri zaidi, lakini ukija Simba, Simba ni timu ambayo inaonekana iko underdog kwa sasa hivi, lakini dabi na baki kwa dabi.
Magoli unayapeleka kwa nani na nani, na unahisi leo Simba wanaweza kaibuka na ushindi wa magoli mangapi au ni draw?
Of course mechi ni ngumu, lakini kwa kulingana na uwezo wangu kikosi ninachokijua na jinsi dabi ilivyo, mile mechi naenda kushinda goli mbili, goli 2-0, na namuona Bernard Morrison na Hassan Dilunga bado anaenda kunibeba kwenye mechi ya leo.
Au sio? Pamoja sana.
Haina noma.
Nashukuru.
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.